Leo ni siku ya Jumapili ambayo Wakristo wote huwa wanakusanyika katika ibada au katika nyumba ya ibada kwa ajili ya kuweza kumwomba na kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumlinda siku sita. Siku ya saba waga Wakristo wote duniani wanaenda kukusanyika na kwa kuomba, especially kwa waumini wa kanisa la Kilutheri. Wengi huwa wanapenda bana kwenda kusali kwa siku hii ya leo. Wapo wanaosali siku ya Jumamosi, wengine siku ya Ijumaa, wengine hivyo, kila mtu na utaratibu wake, lakini Wakristo wengi duniani huwa siku kama leo huwa wanaenda kusali. Sasa siku ya leo pale Dar es Salaam katika kanisa la KKAM bana, ulinzi ni mkubwa zaidi. Polisi wametanda nje ya kanisa hilo kwa siku hii ya leo kwa wingi zaidi. Utakumbuka Jumapili iliyopita waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko chini ya Askofu Josephat Gwajima, wengi waliumizwa sana, wengi walipigwa baada ya ibada kuisha na kutaka kuandamana. Lakini kwa siku ya leo katika kanisa la KKAM bana, ulinzi ni mkubwa zaidi wa polisi kwa sababu ya kushinikiza usalama uweze kuwepo. Kama utakuwa unakumbuka, kwa siku ya jana jeshi la polisi kanda maalum wa Dar es Salaam kupitia Jumanne Muliro aliweza kuzungumza akasema kwamba kwa siku ya leo maandamano hayatakuwepo na watamkamata mtu yoyote yule ambaye atajaribu kuvunja amani ya ambayo tuko nayo au wale ambao wataleta vurugu. Lakini pia kwa siku hii ya leo tumeshuhudia imekuwa tofauti kidogo, ulinzi mkubwa upo katika kanisa la KKAM pale Ubungo, lakini katika kanisa la Gwajima tunafahamu kwa Jumapili iliyopita na Jumapili nyingine ulinzi ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa siku hii ya leo pia ulinzi haupo mkubwa kivile. Lakini swali linatokea, je, waumini wataenda kusali hapo kwa siku hii ya leo au itakuwaje? Kwa sababu utaratibu wao wa kila siku wamekuwa wakisali kupitia wakiwa barabarani, lakini kwa sasa hivi tumeona imekuwa tofauti kidogo. Imekuwa tofauti kidogo kwa sababu wengi hawasali tena pale barabarani, wamekuwa wakiingia katika kanisa la KKAM. Alafu sasa hivi kwa siku ya leo tunafahamu hapo ulinzi ni mkubwa, na baada ya hapo waga wanaenda kusali, baada ya kumaliza kusali waga wanaingia barabarani, labda kwa kuandamana, kwa kuzungumza, kwa kunyanyua mabango juu, kwa kuweza kutaka amani iweze kutawala. Lakini nimeona baadhi ya clip ambazo pia amekuwa akiposti katika mtandao wake wa kijamii, namzungumzia Bishop Gwajima, amekuwa akiposti sana katika mitandao yake mbalimbali, japo sio sana, baadhi ya clip ambazo amekuwa akiwaposti watumishi wa Mungu mbalimbali wakiwa wanaanikiza watu kupewa uhuru wa kuweza kuabudu, uhuru wa kuweza kusali. Hasa hii imekuwa ni mapicha picha sana, labda tuone labda mwisho wake utafikia wapi, lakini kwa siku ya leo pia hali ndivyo ilivyo, ulinzi ni mkubwa, umeimarishwa na hakuna kitu kingine ambacho zaidi kinaendelea, na tutazidi pia kutaarifu na kusogezea pia taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kwa kwanza kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Mimi naitwa BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.